Psalms chapter 3 verse 1 to 2, or Psalms 3 verse 1 to 2. Lord, I have many enemies, so many against me, so many saying, God will never rescue me.
Zaburi 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Aha.
Ee Bwana, tazama adui zangu walivyo wengi, ni wengi kiasi gani wanaoinuka dhidi yangu.
Aha. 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 Endelea.
Wengine wanasema juu yangu, Mungu atamwokoa.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema Daudi analilia Mungu. Anasema I have many enemies. But these enemies are not fighting me physical battle. They are just saying. I mean, they are enemies of words. Ni maadui wa maneno.
Aha.
Wanasema, wanasema, wanasema. Na kweli Daudi akafika mahali akaona vile wanasema inafanya kazi. Amen.
Amen.
God, rescue me. I have so many enemies saying, so many enemies saying that you will not rescue me. Deliver me from their words. Unaona, hakuignore. Do you know your prayers can be shattered? Your prayers can be blocked by someone speaking against your life. Amen.
Amen.
Lakini nakuombea asubuhi ya leo, yeyote ameongea kinyume na maisha yako, iwe ni watu waliongea kule nyumbani ulitoka, iwe ni nani aliongea, yale maneno tunaenda kuyafuta leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Amen. Amen.
Sema, Bwana Yesu, kila neno ambayo imenenwa kinyume na maisha yangu iondolewe.
Bwana Yesu, kila neno ambayo imenenwa kinyume na maisha iondolewe.
Let me tell you, so many families zinapitia mambo magumu sana. Kwa sababu kuna mzee katika hiyo familia aliongea kitu. Kuna mtu nilikuwa namuombea juzi hapa. I think he was a gentleman. I believe alikuwa anatoka wote. Then the Spirit of God said, some words have been released. Kuna maneno yaliongelewa katika nyumba ya huyo jamaa. Kuna familia inapitia mapito na mateso mengi sana kwa sababu kuna mtu katika hiyo familia alisema kitu. Amen.
Amen.
Kule kwetu nyumbani kuna sometimes familia zikikosana, kuna kitu inaitangwa kidhito. Kidhito ni uchawi wa maneno. Ukikosana na mtu na aone hana nguvu ya kupigana na wewe, anaenda anachukua kidhito, na kidhito ni maneno tu. Amen.
Amen.
Anachukua nyungu nyeusi ama tumiti fulani fulani, anakatakata sijui nini nini nini, anachukua ile nyungu anagonganisha chini, alafu anaadhisha, anaongea maneno,
Aha.
inaanza kupepeta watu katika familia. Kafamilia kanaweza kakapepetwa yote ikaisha, na sio kitu ingine, ni maneno tu aliongea.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako ama kinyume na familia yenu, hiyo maneno ikaondolewe.
Aha. Oh yes. Aha. Amen.
Maana wengine tuko hapa, familia zetu kuna maneno yalinenwa na wala hatukuwekwa, na pia hatujui nini kilisemwa, lakini kuna mtu aliongea akasema hii familia hii hakuna harusi hapa.
Aha. Aha. Ah. Oh yes. Aha. Ah.
Kuna mtu aliongea hii familia hakuna utajiri hapa.
Aha. Eh. Aha.
Kuna mtu alisema watoto wa huyu mama wala hawataona mema.
Aha. Ah. Oh yes. Aha.
Watu wakafikiria ni mzaha, lakini sasa ndio hii inatendeka.
Aha. Oh yes.
Bwana akufungue na uchawi wa maneno.
Amen.
Bwana akufungue na uchawi wa maneno.